Majina, mimi naitwa Sero Hassan Luongo, nafanya kazi na kampuni ya Tanchoice Limited, iko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha. Kampuni hii inamiliki machinjio na kiwanda cha kuchakata nyama, iko kwenye maeneo mahususi kwa ajili ya uzalishaji kwa ajili ya masoko ya nje. Tumeanza uzalishaji kuanzia mwaka 2020. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakaribia kuwa na miaka 3 kamili kwenye uzalishaji, na masoko ya nyama yapo makubwa sana. Kampuni kwa kushirikiana na serikali tumeweza kuyafikia masoko katika nchi zisizopungua 8 kwa hivi sasa, na soko kubwa liko Mashariki ya Kati. Kwa sasa hivi tunazalisha nyama ya mbuzi, kondoo na ng'ombe, lakini kwa kiwango kikubwa ni nyama ya mbuzi na kondoo, na ipo katika aina mbili. Kuna nyama iliyopoozwa na kugandishwa na nyama ambayo imepoozwa ambayo ikishazalishwa ndani ya masaa 36 mpaka 48 inatakiwa imeshafika kwa mlaji. Hii nyama ambayo iliyopoozwa na kugandishwa, hiyo tunasafirisha kwa kutumia meli. Lakini hii nyingine ambayo imepoozwa na ambayo inatakiwa ifike kwa mlaji ndani ya masaa 48, hii usafiri wetu mkubwa ni wa ndege. Kwa hiyo kwa sasa hivi usafiri ambao tunautumia ni ndege zile ambazo ni za abiria. Ndege za abiria ikiwa ni pamoja na Qatar Airlines, tunayo Ethiopia, tunayo Oman Air, tunayo Emirates. Hawa ndio wasafirishaji wakubwa ambao tunawatumia. Tunawashukuru kwa kushirikiana na serikali kwamba kwenye eneo hili la usafirishaji limekuwa na changamoto huko nyuma mpaka sasa hivi. Changamoto kubwa ni kwamba kwa sababu tunasafirisha mzigo kwa kutumia ndege ya abiria, kunakuwa na balance. Abiria wanakuwa na mzigo na sisi tunakuwa na mzigo. Kwa hiyo kuna wakati fulani unazalisha mzigo mkubwa lakini unashindwa kupata nafasi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa katika usafirishaji, na kwa hiyo basi kupitia mazungumzo na serikali, wazo hili la kwamba kuna umuhimu wa kuja na ndege ya kubeba mizigo likawa limekuja, na sisi tumekuwa sehemu ya kuomba kwamba serikali hilo walipe kipaumbele, kwa sababu litakuwa na manufaa makubwa, litatuwezesha uwezo wetu wa ushindani kwenye soko, kwa sababu kwenye soko kunahitaji upeleke bidhaa kwa wakati, upeleke kwa kiwango ambacho kinahitajika na chenye ubora. Kwa hiyo ujio wa ndege hii ya mzigo itaongeza ufanisi wetu katika kupanua wigo wa soko la nyama katika Mashariki ya Kati ambako ndiko kunahitajika kwa kiwango kikubwa. Lakini matarajio yetu vile vile ni kwamba kuna soko ndani ya Afrika, kwa mfano Kongo. Kongo tumekuwa na soko lakini tumeshindwa kuliendea kwa sababu ya kukosekana kwa usafiri. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujio wa ndege hii kutafungua mlango zaidi kulifikia hilo soko na hatimaye kuwa na faida mtambuka kwa wazalishaji, kwa maana ya wafugaji na wengine wote walioko kwenye mnyororo wa thamani katika sekta ya mifugo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kwanza kutukaribisha kuwa na mazungumzo pamoja na kuangalia ni namna gani tunaweza tukatanzua changamoto ambazo tunazipata katika eneo la usafirishaji. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa hatua ambayo wameifikia hadi siku ya leo ambapo tunataraji kupokea ndege ya kwanza. Hii tunaamini kwamba itatuongezea uwezo wetu mkubwa kupeleka bidhaa ya nyama sokoni.
Na neno lolote kwa serikali ya awamu ya sita kwa maana ya Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha ujenzi?
Serikali ya awamu ya sita ina nafasi kubwa sana kwetu, imekuwa na nafasi kubwa sana kwetu. Kwanza kabla hata hii ya kutatua tatizo la kupata ndege ya mizigo, tulikuwa na shida na soko la Saudia, lakini kwa kushirikiana na serikali kupitia Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kufungua hilo soko la Saudia ambalo lilikuwa limefungwa kwa muda wa miaka karibu 20. Kwa hiyo udiplomasia wake umedhihirisha, tumeweza kufungua hilo soko na sasa hivi tumelifikia. Ni wadau ambao wanahitaji mzigo mkubwa, ambapo shida ilikuwa ni usafirishaji. Hakuna ndege inayokwenda moja kwa moja Saudia. Kwa hiyo tunaamini kupitia hii ndege ya mzigo tutakuwa na nafasi sasa Ya kutosheleza mahitaji ya Wanasaudia. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya awamu ya sita, mama pamoja na taasisi zake zote zimetuwezesha. Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje imefanya kazi kubwa sana. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imefanya kazi kubwa sana. Tumefanya kazi kwa pamoja kuona kwamba malengo ambayo tumejiwekea kama nchi tunayafikia.
Kwa majina naitwa Amani Tem, ni meneja mkuu wa kampuni ya usafirishaji wa mizigo inayoharibika ya Taha Fresh Handling Limited. Na tumekuja leo kwa ajili ya kuilaki ndege ya Air Tanzania ya mizigo, na tunaipongeza sana serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao wamefanya kwenye ndege kwa ajili ya kununua ndege hii. Uwekezaji huu utaleta ufanisi na tija kwenye usafirishaji wa mizigo inayoharibika na ile isiyoharibika. Ndege hii pia itafungua fursa kwa wasafirishaji kuweza kusafirisha mizigo kwa wingi kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko mbalimbali duniani. Kama unavyojua, Tanzania tumekuwa tukitegemea sana usafirishaji kwa kupitia ndege za abiria, na ndege nyingi za abiria haziwezi kubeba mizigo ya kutosha. Kwa hiyo ndege hii itafungua fursa ya kubeba mizigo kwa wingi na kuweza kufikisha kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia itaongeza ushindani kwenye usafirishaji wa mizigo, kwa sababu usafirishaji wa mizigo kupitia ndege za mizigo unaweza kutupa ahueni zaidi, kwa sababu unabeba mizigo mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona kutakuwa na ushindani kwenye usafirishaji na pia kutakuwa na ufanisi, kwa maana ya kwamba mizigo itatoka moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko ya kimataifa bila kupita viwanja vya ndege vya nchi jirani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.